E bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Uchebe, shabiki wa Young Africans hapa moja kwa moja. Nazungumza naye kuhusiana na mchezo wa leo, mchezo ambao unapigwa ndani ya New Amaan Complex visiwani Zanzibar. E bwana Uchebe, mambo vipi?
Mimi niko njema kama unavyoniona, mambo yako bru bru na siku imefika.
Mambo yanaenda bwana? E bwana, mnaenda kucheza na Simba hii leo majira ya saa 2:15 pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar. E bwana, mchezo wa leo unauzungumziaje kwa namna ambavyo mmejiandaa, lakini vile vile wapinzani wenu Simba wameweza kujiandaa?
Mimi nafikiri ni swali jepesi sana, ni sawa nauliza mwanajeshi kuhusu mazoezi. Sisi na Simba si jambo la kuuliza, labda mngekuwa mnauliza Simba mmejipanga vipi kumkabili Yanga, ila Yanga kumkabili Simba ni jambo la kawaida. Sisi tumeshafanya maandalizi ya kutosha, that's why timu naona imejipanga mapema sana toka Alhamisi kama sijakosea, wametua Zanzibar na leo ndo siku ya Kiyama ambapo tunaenda kutambua nani aliyesababisha wacheke Yanga kutolewa makundi.
Ina maana hii leo mnaenda kuwafunga Simba kama wewe unavyosema kwamba ni kwa sababu mlichekwa, mmetolewa ama kuishia ya makundi.
Yes, na si msimu huu tulikuwa tunataka tufanye ile huruma kwamba inatakiwa tuwaonee huruma ndugu zetu, kwa sababu wakati mwingine tu balance story, lakini kwa kuwa kile kitu ambacho kimetukera sisi kama wanayanga kuona sisi tunatolewa wakubwa kwenye hatua ya makundi na wao wanaingia kwenye mkumbo wa kucheka na wanajiona wao ni Waarabu wanaoishi Bongo. So leo tunaenda kuonyeshana ni bora Yanga angeendelea au angebaki. Kama angeendelea, uwezekana tungekuwa tunazungumzana kwamba leo tu balance na yeye aweze kupata chochote kitu, lakini kwa kuwa kule sisi wote hatumo na sisi tayari tunatengeneza rekodi ya kutaka kuwa mabingwa tena na msimu ujao tushiriki tena klabu bingwa. Sisi shirikisho sio mipango yetu. Shirikisho sio mipango yetu. Mipango yetu ni kucheza klabu bingwa. Na ukiangalia sasa hivi tume maintain misimu mitatu kwa alama 8-8. Market means Yanga hatujapoteza wala hatujapanda. Tumebaki kwenye level yetu. So target yetu lazima tumfunge. Simba ni timu kubwa, lazima tuwaheshimu. Ni timu kubwa barani Afrika na kuna vilabu vinamheshimu na sisi pia tunawaheshimu. Tutaingia kwa tahadhari kubwa kwa sababu ni mtu ambaye tayari amejeruhiwa. Kama ameshajeruhiwa anakuja dhidi ya Yanga, lazima tunaamini anakuwa amejipanga. Kama anakuwa amejipanga na sisi lazima tuwe tumejipanga mara mbili yao ili tuweze kuibuka na ushindi. Lakini pia sina wasiwasi. Quality players tulionao Yanga na quality players walionao wao ni two different things. Sisi tumekuwa na quality player leo, tunaweza kusema ni A play list kwa hapa, hakuna doubt.
Uchebe ya kweli hayo, lakini naona unatamba sana. Mechi ikifika saa 2:15 hapa Uchebe, mambo yasije yakageuka.
Sioni nani wa kugeuza. Wewe kwa haraka, nani wa kugeuza?
Kule Simba kule kuna Chama Clatous, kuna Anicet Oura. Vipi waogopi bwana Uchebe?
Chama ni yupi? Chama ambaye ameshuhudia Simba inafungwa mara 6 mfululizo.
Kwani Chama ule umemuona,
Chama ameshuhudia mara 5 mfululizo, ya 6 ameshuhudia akiwepo Yanga. Si ndio huyo? Au Chama mwingine aliyekuja?
lakini huyu anasema mpya, huyu amerejea, wanasema amekuja na nyota yake Clatous Chota Chama.
Kwa mchezaji akirudi kwao mpya, akienda kwa timu nyingine kuukuu. Sio?
Lakini Uchebe, tubaki hapo hapo, namna ambavyo umecheza na JKT Tanzania, mmewafunga mabao 5-0 katika mchezo ambao ulipigwa Dar es Salaam katika uwanja wa KMC. Hii leo vipi, ndio mwendelezo mnaendeleza pale ama kile kilikuwa ni naweza nikasema king'ora kuelekea mchezo wa leo dhidi ya watani wenu Simba Sports Club?
Kwani Simba ni jeshi la kujenga nini?
Mimi sijui bwana, mimi nachojua Simba ni timu ya mpira wa miguu kama mlivyo nyinyi.
Wale ni jeshi la kujenga taifa limefungwa goli 5. Jeshi la kujenga taifa limefungwa goli ngapi? Goli 5. Haya, jiulize, Simba ni jeshi la kujenga nini?
Ina maana mnaenda kuwafunga Simba kama mlivyofunga JKT Tanzania?
Tena tunaweza tukaongeza.
Ah bwana Uchebe bwana, acha mchezo wako bwana.
Sisi ni jeshi la wananchi.
Unaona kama ni tautani kwa Simba hii.
Sikilizeni. Sikilizeni, sisi ni jeshi la wananchi.
Mnataka kuwafunga tena goli 5?
Sisi ni jeshi la wananchi. Umenielewa? Sisi ni jeshi la wananchi. Kama tumeweza kushambulia jeshi la kujenga taifa, wao wajiulize wana jeshi gani?
Ina maana Uchebe kwamba mlichokifanya kwenye uwanja wa KMC dhidi ya JKT Tanzania leo mnakifanya dhidi ya Simba.
Hapa ni Guantanamo Bay. Maana gereza kuu lazima mfungwa aingie hapa, na mfungwa anayeingia hapa ni mtukutu. Huyu ni mtukutu. Umenielewa? Na utukutu wake ameanzia pale Alivyoanza kumpa utamu hadi Azam, ameanza kunikasirisha. Amekuja tena Mwarabu anamunga mkono kwamba huyu tayari nimeshaona dalili za kuanza kusema yeye anaanza kujitenga, ndoa yangu anaikataa. Sasa nataka nimrudishe kwa nguvu kwamba wewe ni mke wangu halali wa ndoa na cheti kilichothibitishwa na nina mipango ya endelevu na wewe, siwezi kukuacha kiholela.
Bana, tumzungumzie Depu. Depu ameonekana kuwa mchezaji mahiri sana kwenye klabu yako Young Africans, akifunga karibia kila mchezo ambao ameweza kushiriki kwa siku za hivi karibuni, akifunga kule mjini Ruangwa kwa maana ya Lindi dhidi ya Namungo, lakini amefunga vile vile kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania na hii leo dhidi ya mnyama Simba. Vipi, ataendeleza tena pale alipoishia ama Simba watamsimamisha kumpiga stop kwamba asiendelee kuwafunga?
Sioni wa kumzuia Depu ndani ya klabu ya Simba. Sioni kuna mchezaji yote anaweza akamzuia. Yaani Depu leo akazuiliwa na Kibabage, Depu akazuiliwa na Kapombe, Depu akazuiliwa na Diroki, huyo ex wa Manara. How comes jamani, tuwe tunaheshimu mpira. Depu ni player wa juu, daraja la juu sana. Depu ametoka Poland, umenielewa? Ametoka Poland, amekuja Tanzania, anakuja kufundisha mastrike. Mimi niliwaambia Yanga kitu ambacho tumebahatika kuleta ushindani ndani ya Yanga yetu. Hakuna mchezaji ambaye wa Yanga unaweza kumcompete na mchezaji wa timu nyingine. Is never, ni tu, yani ni vitu viwili tofauti kabisa. Ni mbingu na ardhi. Umenielewa? Leo hii unakuwa unazungumza. So unapomzungumzia Depu, kwanza ni kiumbe katili. Ni kiumbe ambacho na nyavu ni maadui. Umenielewa? Yeye akishafika, akishaona goli hili hapa, anachanganyikiwa kinyama, anapata ukichaa yule jamaa. Mechi 5 goli 5. Niambie mchezaji gani huyo amefanya hayo maajabu?
Manake bwana Uchebe unanithibitisha kwamba leo hii Young Africans lazima kupitia kwa mchezaji Depu lazima apate mabao ama apate goli.
Hiyo iko wazi. Na leo tena mimi niwaambie na kudhibitishia Mnyasa Media. Mmenielewa? Hii iweke akilini mwako na waambie mashabiki. Depu leo anaenda kufunga goli 3. Yaani ile hat trick anaenda kuipata hapa.
Bwana Uchebe bwana, acha masiala bwana Uchebe.
Pana juzi, ngoja ile Jumatano ile.
Kwa hiyo anataka kumlipa King Kibadeni.
Yes, leo ndo inaenda kuonekana hapa. Mmenielewa? Leo inaenda kuonekana hapa. Rekodi ya King Kibadeni inaenda kufutwa leo.
Maana rekodi ya King Kibadeni haijawahi kuguswa bwana.
Hii leo ndo inaenda kutokea kwa mara nyingine. Labda benchi la ufundi na uongozi wa Yanga ukasema no, King Kibadeni tunamheshimu na nani rekodi yake inatakiwa iendelee kutunzwa kwa maana ya vizazi na vizazi vinavyozaliwa Tanzania viendelee kuheshimu na viendelee kumwenzi. Umenielewa? Akifunga goli 2 wamtoe, vinginevyo wasipomtoa anaweka goli la 3.
Bwana, baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema mchezo leo ni lazima uwe mchezo wa kisasi, kwa sababu wao wanasema kwamba mchezo ilibidi upigwe Benjamin Mkapa, nyinyi mmekimbia, mmeuleta New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Wanasema lazima wawafanyie ubaya ubwela kwenye mchezo wa leo na kuchukua alama zote tatu, na wamepanga mpaka raundi ya pili watachukua alama zingine tatu, maanake back to back alama 6 ili wachukue ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Uchebe, una lipi la kuzungumza?
Yaani bado mnawasikilizaga tu mpaka leo, bado mnawasikiliza.
Lakini wanazungumza hivyo bwana.
Ngoja, yani mimi nacho huo ujasiri wanaotoa wapi?
Wanasema wana wachezaji bora kina Anis Teula, kina Ino Leomba.
Yaani labda samani Mnyasa Media na wadau wako wanaotufuatilia kwenye Mnyasa Media. Hivi mwanamke akienda dukani akanunua nguo mpya anakuwa amebadili tabia?
Tabia yake inabaki pale pale.
Inabaki pale pale. Simba ni yule yule.
Bwana Uchebe. Bwana Uchebe, bila shaka watazamaji wanakutazama hivi sasa. Unawaambia nini watazamaji wetu wa Mnyasa Media kuhusiana na mchezo wa leo, kwa namna ambavyo nyinyi Young Africans mmejipanga na namna ambavyo mmeweka mikakati kuendeleza kile ambacho nyinyi mnaamini kwamba mlikifanya msimu uliopita, pengine mnataka kukifanya kwenye mchezo wa leo. Lakini vile vile utuambie bwana Uchebe, kama mtakosa matokeo kwenye mchezo wa leo dhidi ya Simba, nani abebe lawama za Young Africans kukosa ushindi mbele ya mnyama Simba?
Sisi hapa yetu ni mawili tu tuliokuja nayo haya:
Mawili.
Yanga kumfunga Simba, Simba kufungwa na Yanga,
Yanga kumfunga Simba
Simba kufungwa na Yanga,
ndio mlichokufanya leo.
ndio hicho kilichobaki.
Hakuna kitu kingine. Hamna option nyingine tunaweza kusema ipo. Umenielewa? Kwa sababu Simba kaja na mifugo yake kwenye kambi ya jeshi. Na madhara yake mnayajua. Wewe ukikatisha na mifugo kwenye kambi ya jeshi, nini kinatokea?
Kwa hiyo kuniambia kwamba hamwezi mkafungwa na Simba au kukosa matokeo mbele ya mnyama Simba.
Baba, leo hii Yanga inakosa matokeo dhidi ya Simba. Yanga hii. Hiyo Yanga inakuwa imefanyaje kwanza? Depu yupo. Okelo yupo. Buba yupo, hakuna mpango wa fala mjini. Narudia tena. Buba Mpangwa yupo. Alafu tunakosa matokeo dhidi ya nani? Mohamed Hussein sasa hivi amekuwa mweupe kutoka kwenye weusi. Umenielewa? Anakosa goli dhidi ya Simba. Yaani Kibabage anaenda kumkaba Mohamed Hussein. Na anamzuia kabisa Mohamed Hussein kufunga goli.
Kwa hiyo kwani Zimbwe sasa atacheza upande wa winga?
Yaani yule sasa hivi anaamua, yaani mpira sasa hivi toka amekuja Yanga Zimbwe Junior, anafanya mpira anavyotaka. Anaweza akacheza beki, akacheza winga, akacheza striker.
Lakini bwana Uchebe, tubaki hapo hapo. Namna ambavyo Young Africans tumeiona ikicheza michezo iliyopita hususan kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, mnaonekana kucheza kwa bidii, lakini mwisho wa siku hesabu zenu hazikukaa sawa, na jambo ambalo limekuja kushangaza kidogo kwamba mchezo wa leo dhidi ya mnyama Simba mnasema kwamba mnataka kuwafundisha Simba kwa nini waliwacheka. Kwani Simba waliwacheka?
Walitucheka. Walitucheka, tusiache masiala. Walitucheka. Wakatuona sisi kama hamna tunachokifanya. Sisi tukawaambia haina shida.
Lakini bwana Uchebe, katika malengo yenu nyinyi msimu huu katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa nukuu ya kauli ya rais wenu kwa maana rais wa Young Africans Engineer Hersi alisema kwamba lengo la klabu ya Young Africans ni kuishia hatua ya makundi, lakini nyinyi mmeishia hatua ya makundi, mnasema kwamba Simba wamewacheka. Kuna uhusiano gani kwamba nyinyi malengo yenu yalikuwa kuishia hatua ya makundi na mmeishia hatua ya makundi, na leo nyinyi mnasema kwamba mna kisasi cha kuchekwa na Simba kutolewa hatua ya makundi? Kwani kuna shida gani bwana Uchebe hapo?
Kila kitu huwa kinaenda kwa hatua. Leo hii ukiwa na shilingi 10,000 unatamani upate 11,000. Ukipata 11,000 unatamani uwe na 12,000. Umenielewa? Target yetu sisi ilikuwa ni makundi. Tulivyofika makundi tukaanza kuomba dua za robo finali. Na hatimaye Mungu alitaka tuonyeshe njia. Ila kutokana na Waarabu fulani wakaungana, wakaanza kutafuta vitu vyao, sio makondoo walikoyaficha, ili waweze kufanya mashambulizi na hatimaye Yanga iweze kutolewa. Mipango imetimia, tunawapongeza. Sasa hiyo hiyo mipango waliokuwa wameitumia kuhakikisha Yanga hawezi kwenda robo finali, wailete sasa leo, watuonyeshe.
Kwani bwana Uchebe, manake leo nyinyi mmefanyaje? Manake kama waliweza kuwazuia kama unavyosema, pengine leo wanaweza kuwazuia vile vile.
Nasema hivi, hawa jamaa tumewaleta Guantanamo Bay. Achague yeye. Achague yeye kuwa nyapala au asiwe nyampala.
Kwa hiyo
Hii atake atafungwa, asipotaka anafungwa.
goli ngapi Uchebe?
Sisi kwanza hii ni mwaka wa tano tunaenda, sio? Msimu wa tano. Sio? Tunatafuta matokeo dhidi yake. Tumewafunga mara 6. Tunaenda kufunga mara 7. Unaonaje tukaita anniversary ya 7, alafu ikawa na goli 7.
Kwa hiyo mnataka goli 7.
Yes.
Ah bwana.
Depo akifunga magoli 3, yanabaki mangapi?
Yanabaki manne.
Buba Mpangwa akiingia kambani akafunga goli 1, yanabaki mangapi?
Yanabaki matatu.
Mohamed Hussein akiingia kambani,
Yanabaki mawili.
tuna haya mawili tunampa nani unajua?
Mnampa nani?
Prince Dube Mpumelelo anaenda kuanza shughuli yake ndani ya Yanga kuifunga Simba kama alivyokuwa Azam. Anamaliza mawili. Inakuwa ngapi hapo?
Yanakuwa zote 7. Sasa
Unataka tuongeze na mabeki wengine wafunge?
bwana Uchebe, goli 7 unajua ni nyingi sana.
Ni nyingi kwako wewe, ila kwa wachezaji wa Yanga ni chache sana.
Ah, bwana Uchebe.
Mimi nakwambia ni nyingi kwako wewe, ila kwa wachezaji wa Yanga ni chache sana. Hiyo tunaimudu na iko ndani ya uwezo wetu.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hii leo lazima mpate ushindi mbele ya mnyama Simba kwa goli 7.
Tena mchana kweupe.
Lakini watazamaji wanakutazama hapa, baadaye Uchebe usije ukakwepa kuzungumza na sisi.
Yaani
Maana nyinyi hamkawii kukimbia nyinyi.
katika maisha ambayo nilionayo, umenielewa? Katika maisha niliyokuwa nayo, watazamaji wako na watazamaji wako ndio wa kwangu mimi. Umenielewa? Kupitia Mnyasa Media wananifahamu. Uchebe nikizungumza nimezungumza. Hata juzi majuzi kati Jumatano ile wanacheza sisi tumecheza. Baada ya kumaliza game yetu nikachungulia game ya Simba. Nikamwambia Simba hii game anafungwa. Na kama atakuwa amejitahidi anaenda kuitoa sare. Kama akiwa amejikaza ipasavyo dhidi ya Dodoma Jiji. Na hatimaye akawa vile vile, wakaniambia Uchebe, una kitu gani na watu wa Simba? Na timu ya Simba una siri gani? Nikamwambia Simba naijua in and out. So mpaka sasa hivi ninavyozungumza, umenielewa? Kwanza Simba wameenda kule wamekosa morali ya mchezo. Wamekuja hapa wamekosa morali ya mchezo kwenda Zanzibar. Umenielewa? Lakini pia ukiangalia maandalizi kati ya mashabiki, wanachama pamoja na viongozi wao hayako sawa, hayako organized. Kila mtu amekuja tu kama utafikiri mafungu ya mchicha au kabichi imewekwa sokoni. Umenielewa? Wewe Masaga utakayoona inafaa ondoka nayo. Sasa wewe unategemea na Yanga hii ambayo inalani kwenye slogan moja. Umenielewa? Tupambane pamoja, tushinde pamoja. Simba anatokaje?
Kwanza kuniambia kwamba lazima leo Simba kae.
Vizuri kabisa. Tena Damalo ana kesi mbaya na Simba.
Kesi gani tena bwana?
So amemwambia yule sio Mtanzania. Wameanza kuleta wivu. Choko choko. Anataka waonyeshe vyeti vyake vya kuzaliwa Tanzania.
Kwa akiwa ndani ya uwanja wa New Amaan Complex.
Leo pale ataonyesha hadi ndui.
Ah bwana.
Kudadadeki mwamba amechukia.
Wewe bwana Uchebe.
Ngoja leo ndio ataonyesha kwamba huyu ni Damalo kweli Mtanzania pure. Umenielewa? Ataonyesha ndui na vyeti vyake vya kuzaliwa.
Bwana Uchebe, tumalize kwa hili. Kama mkikosa matokeo sasa, labda Simba wakawafunga nyinyi, kocha wa Young Africans atabaki?
Labda ukisema kama tukikosa matokeo dhidi ya Simba, tukifungwa Yanga, hiyo mechi ni ya mashabiki dabi au ni mechi ya senior team?
Mkifungwa nyinyi. Bwana Uchebe bwana. Hebu acha utani. Mimi nazungumzia mechi hii inaenda kupigwa saa 2, saa 2 hii.
Labda mimi, labda Uchebe Yanga nicheze. Umenielewa? Labda acheze Meja, labda acheze nani? Na Solo Yanga acheze Kizinga, labda ndio Simba anaweza katubahatisha. Umenielewa? Lakini kama hawa wachezaji kina Damalo, kina Duke Abuya, kina Prince Dube Mpumelelo, Depu, Allan Okello, Max Nzengeli mbele ya Simba, unauliza mambo ya kunywa supu.
Watu wanakuambia wana Anicet Oura.
Sasa ndio maana nimekuuliza, kwani mtu ukinunua nguo mpya unakuwa umebadilisha tabia?
Lakini mbona nyinyi mmeingiza akina Allan Okello ambao wape bwana?
Tabia yetu inafahamika
Tabia gani tena bwana Uchebe bwana?
ya ushindi, si tabia yetu ya ushindi inabaki pale pale.
Kwenda baki pale pale. Bwana, wasalimie hapa mashabiki, watazamaji wetu wa Mnyasa Media na mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa Simba ambao wanakutazama hivi sasa kuelekea mchezo wa dabi ambayo inapigwa katika uwanja wa New Amaan Complex. Unaambia jambo gani?
Mimi nataka niwaambie kama mnanipenda mimi, mnapenda Mnyasa Media, subscribe, like, comment na kushare ili tuendelee kuwapa habari moto moto, habari nzuri za michezo namna hii.
Bwana Uchebe, mimi nakutakia kila la heri na bila shaka baada ya mchezo mimi nitakutafuta tujue mbivu na mbichi. Kama utakuwa karibu tutakutafuta, ukijificha hata simu tutakupigia. Ili mradi tusikie sauti yako kwamba nini kimetokea baada ya dakika 90.
Mimi niko strong. Mimi niko strong jana, juzi, jana na leo.
Bwana, shukrani sana.
Asante.